Mmoja kati ya waanga wakubwa walioathiriwa na uharibifu uliotokea siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 ni msanii Billnass. Billnass alipata maafa makubwa sana katika duka lake la Nengatronic, na namna ambavyo liliharibiwa hakuna mtu alidhani wala alifikiri ingekuwa hivi. Ukiangalia Billnass hivi siku ya leo ameamua kuonesha wazi ni kitu gani ambacho kimetokea ndani ya duka lake. Ameweza kurekodi namna ambavyo simu zake zimeungua, zile simu ambazo alikuwa anauza, na ukiangalia ni simu za gharama sana, iPhone 17 ukiangalia kwa sasa hivi ipo juu sana. Lakini pia sio tu elektroniki zilizochomwa, bali hata pesa ambazo zilifanya mauzo kwa hiyo siku nazo pia ziliteketea kwa moto. Hizo ni picha ambazo zinaonesha wazi na zinaonesha kitu ambacho kimetokea, na Billnass ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Snapchat na kuonesha ni kwa namna gani amerudishwa nyuma, ni kwa namna gani ameumizwa na hili tukio ambalo limetokea. Mashabiki wengi sana wamejitokeza kumpatia pole Billnass kwa hiki kipindi kigumu ambacho anapitia, kwani ukiangalia anatakiwa kuanza upya, anatakiwa kufungua duka upya ili mradi tu maisha yake yaweze kuendelea. Watu wengi wanafikiri au wanadhani labda wasanii wa sanaa ya muziki wakifanya muziki ndipo wanapata pesa. Kumbe msanii akifanya muziki anaangalia ni kitu gani kingine ambacho anaweza pia akakifanya ili mradi tu maisha yaweze kusonga mbele, tofauti na namna ambavyo mashabiki wanadhani au wanafikiri labda msanii akiwa anaimba basi tayari ana pesa. Kumbe msanii na yeye pia anataka kufanya biashara zingine ili mradi maisha mengine yaweze kusonga mbele. Billnass tunaweza kusema tunampa pole sana media hii ya Mai TV, kwani ni tatizo kubwa sana ambalo limempata, lakini tunaweza kusema ataenda kuwa sawa na atainuka tena, na Billnass duka lake litaenda kusimama kwa upya kama ambavyo lilivyokuwa hapo mwanzo, na namna ambavyo amepata hasara, basi tunaweza kusema Mwenyezi Mungu amtie nguvu ili mradi tu aweze kuinuka tena na kusimama kama ambavyo alisimama hapo mwanzoni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza, una lipi la kumwambia msanii wetu huyu ambaye amevunjika moyo kwa namna ambavyo duka lake liliharibiwa vibaya? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili mradi tu uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo ina kiki na kumake headline ndani na nje nchi ya Tanzania.